Ninawakaribisha ndugu wa Injili TV. Leo ni siku njema mara tena Mwenyezi Mungu ametupea ili tuweze kukumbushana mawili matatu kuhusu mambo ya ufalme huu. Majina binafsi naitwa Moses Nsenga almaarufu kitaka uweze ukaniita YajuaMOSES. Mimi ni mwinjilisti kama jinsi wengine wamekwisha kunizoea. Basi bila kuponda muda, kabla sijasonga sana, wacha tuanze kwa maombi, alafu baadaye tutaingia kwa neno na tuweze kuzungumza mawili matatu. Mahali upo uweze ukakinamisha kichwa chako ili tuweze kusaidiana kwa maombi, tuweze kumkaribisha Mwenyezi Mungu. Tunakuwa asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, mara tena umetupia nafasi ya kuweza kulitia jina lako, sio kusudi la lingine lolote, bali ni ili utukufu uzidi kulirudia jina lako, kutambua umuhimu wa kukujua na kuweza kuzingatia makubwa uliyofanya kwa ajili yetu sisi kama binadamu. Tunakusihi Bwana uweze kuona nasi kwa mawili matatu kwenda kuyazungumza, sio kwa ajili ya lengo lingine, bali ila kila atakayesikia aweze mfalme kufaidika, aweze kupata nafuu, aweze kujengeka. Katika jina lako Yesu Kristo twaomba hata tuamini, amen. Ndugu zanguni, kama jinsi ilivyokuwa ada yetu juma lililopita ama siku zilizopita, tulizungumzia kuhusu wachungaji ama watumishi wa Mwenyezi Mungu wanaojichanganya na mambo ya ulimwengu wa kisasa. Tulianzia wanakwaya, unapata wengine wanaimba gospel, ni wa praise and worship, lakini bado ukiwatazama mienendo na jinsi wanavyomtumikia Mungu, kweli kweli unapata kuna kitu ambacho ni cha kukopi na hakifai. Badala yetu sisi kuwakopi watu wa ulimwengu, watu wa ulimwengu wafaa kutukopi sisi watu tunaomtumikia Mungu. Bado tulizungumzia maprofet ama manabii, tulizungumzia wachungaji. Singetaka turudie kwa mambo hayo tuliyozungumzia. Leo tutazungumzia umuhimu wa Ukristo na hasara iliyoko kwa wale wasiomtumikia Mungu. Watu wengine mara nyingi unasikia eti kumtumikia Mungu ni vigumu, wengine wanasema sio rahisi, kwenda mbinguni sio rahisi. Lakini nataka kwa maneno mawili matatu tuweze kuzungumzia jinsi gani kumtumikia Mungu ni vizuri, ni vyema, vyavutia kuliko mambo mengine mtu aweza kayafikiria. Kabla sijaenda sana, ningetaka tuweze kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu katika Biblia Takatifu. Kisha tutakuja kuzungumza kama jinsi Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha. Ninasema karibuni mara tena, ili Mungu wa mbinguni azidi kutubariki sote. Kokote uliko, wewe ndugu ambaye unanifuata, mahali popote ulipo, utakaposikia neno hili, wacha nikusihi uweze kuchangiza wengine. Lakini lengo letu ama TV hii, channel YouTube yetu, sio mara nyingi huwa unasikia watu wanataka kuhubiri ama wanataka kuimba, anaanza sijui eti subscribe, ushare, ulike. Unapata wengine malengo yao ni kama ni biashara, lakini lengo la Injili TV ni watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu, tuweze kuokoka, tuondoke katika utumwa wa dhambi ili tuweze kufanyika kuwa wana wa Mungu, kwa sababu hilo ndilo lengo la Mwenyezi Mungu kumtuma mwanawe ulimwenguni, ni ili kwamba kila atakayemkubali, kila atakayemsikia, kwa sababu Biblia inasema lengo ama chanzo cha imani ni kusikia. Nayo kusikia nini? Kulisikiza neno la Mungu. Sasa hili neno la Mungu limetujia, linalotuzungumzia umuhimu wa Ukristo na hasara iliyoko nje ya Kristo, kwa sababu nje ya Kristo hamna uzima, uzima wapatikana katika Kristo. Wacha tusome katika Biblia Takatifu, Mathayo sura yake ni ya 11 na mstari wake wa 28. Tutasoma 28, 29 na tumalizie 30. Mathayo Mtakatifu sura ya 11, 11, alafu tunasoma haya ya 18, ya 28, 29 tumalizie 30. Biblia inasema nini? Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hebu sikia maneno ya Mwenyezi Mungu. 30 inasema nini? Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Biblia, haya ni maneno ya Yesu Kristo, ni hotuba ya Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani. Alijaribu kuwaambia watu, hata kama mna yale ambayo yanawasumbua, mna yale ambayo yanawalemea mizigo ya mambo fulani fulani, changamoto za maisha, akasema njoni nyote mliolemewa, mnaosumbuliwa na mambo kadha wa kadha ya ulimwengu huu wa sasa, muje kwangu ili niweze kufanya nini? Kuwapumzisha. Anasema jifunzeni kwangu, kwa maana na nira yangu ni laini, hata mzigo wangu ni mwepesi. Kumtumikia Mungu, kama nilivyoanza kuzungumzia, si vigumu. Wengine huwa wanasikia eti kumtumikia Mungu ni vigumu. Biblia inasema kunitumikia, mzigo wangu ni mwepesi. Hallelujah. Praise the name of Lord. Kumtumikia Mungu, hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Kuwa katika Kristo, hakuna kitu kizuri kama kuwa katika Kristo Yesu. Ndiyo maana nimekusudia niweze kuzungumza mawili matatu kuhusu umuhimu wa kuwa katika Kristo, umuhimu wa kuwa Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata ikamgharimu gharama kubwa ya kumtuma mwanawe mpendwa pekee, ili kwamba kila atakayemkubali, kila atakayempokea aweze kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Kisa na maana sisi hapo mwanzoni hatukuwa wana wa Mungu, lakini tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa njia moja tu, kwa njia ya kumpokea Kristo maishani mwetu. Na nikuulize, je, inakugharimu nini kumpokea Kristo kama bado hujampokea Kristo? Inakugharimu nini kumkubali Kristo? Ukisoma Warumi sura ya 10 na mstari wa 9, Biblia inasema ukimkiri Kristo kuwa ni Bwana na ukiamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, tayari umepata wokovu. Kwa hiyo ni kukiri kwa kinywa na kuamini nafsini ili uweze kupata uzima. Maisha mengine tunayataibikia huku nje, tunataibikia, lakini tunajua kwamba ni wa muda mfupi, ni wa muda kitambo. Tuna ahadi ya uzima, nao ni uzima wa milele. Maisha yote unayoyaishi hapa chini ya jua, ama maisha yote waweza ukayaishi hapa chini ya jua, yawe ya raha, yawe ya tabasamu, yawe maisha sijui aina gani ya tabu, lakini kumbuka ya kwamba kisha haya maisha tunayoyaishi, ndugu yangu, kunayo maisha mengine. Tuna ahadi ya maisha ya milele. Sisi ni wapitaji katika dunia, wenyeji wetu ni mbinguni. Ndiyo maana inatufaa kufanya nini? Kumkubali Kristo ili aweze kutuongoza, ili aweze kutupea raha. Unajua utumwa wa dhambi siku zote ni kifo. Acha nisome Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Nitasoma kwa haraka. Warumi sura yake ni ya 6 ama kifungo cha 6 na mstari wake wa 23. Biblia inasema nini?
Tunasoma, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Haleluya, haleluya! Maneno matamu haya. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Unasikia mshahara ulioko kwa wale watu wanaotumikia shetani, wale watu wanaotumikia ibilisi, mshahara wao ni mauti. Lakini kibali ama karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Watu wengine kwa sababu ya ule utumwa wa dhambi, unapata wanatumia pesa zao kuvinunua vitu ambavyo hata haviwasaidii. Unapata wanagharamikia vitu ambavyo haviwafai, haviwasaidii kwa chochote. Lakini kama tungekuwa wenye hekima, basi tungejifunza kujua kutafuta nini akitakacho Mwenyezi Mungu mfalme wetu. Hebu nisome tena kitabu nikielekea tamati, kwa sababu sikutaka na singetaka kukuchukulia muda mkubwa ama muda mrefu. Ninasoma kitabu hiki Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza na wa pili. Nirudilie tu hapo. Isaya 55 mstari wa kwanza inasema, haya kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni mnunue mle. Naam, njoni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Mstari wa pili, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Hapo kuna swali. Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilichochema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Acha nimalizie mstari huu wa tatu. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Haleluya. Biblia hapa inajaribu kuuliza, mbona tusimwendee yeye aliye mkate wa uzima? Yeye mbona tusiaendee maji yaliyo hai? Mbona tusiendee maziwa na divai bila kutoa fedha? Tunanunua midharati, tunanunua sijui changaa, pombe, tunanunua sijui yale tunayoyanunua tunayoyajua bila kuyataja, ambayo hayakufaidi kwa lolote. Mbona usinunue? Mbona usimwendee Kristo ambaye ni kila kitu? Na unapompokea unapokea everything, unapokea kila kitu. Mnishi akaimba akasema, wacha kusumbukia mambo ya ulimwengu huu, mtafute Bwana Yesu, utakapompata utakuwa umesaidika kwa kila jambo. Haleluya. Basi ada yetu ya siku ya leo, ningetaka tu kuwakumbusha ya kwamba ndugu zanguni, umuhimu ulioko kumtumikia Kristo ni uzima wa milele, na hata hakuna hasara. Mzigo wake ni mwepesi, ni laini kwa wale wote wanaokubali kufanya nini? Kwa wale wote wanaokubali kumtumikia. Haleluya. Ndiyo maana nimekusudia tuzungumze haya ili ndugu zanguni, nikiwatahadhari, nikiwakumbusha, kisha haya maisha tuna ahadi ambayo ni ahadi ya uzima, nao sio uzima wa siku mbili tatu, ni uzima wa milele. Lakini hasara iliyoko kumtumikia shetani ni hasara, kwa sababu mwisho ni mauti. Nayo hayo mauti sio mauti tu ya maisha haya, bali ni mauti ya milele na milele, kwa sababu mtu akipandacho ndicho atakachokivuna.
Na yale yafanyayo leo ndiyo utapata thawabu yayo siku zilizoko mbeleni. Biblia inasema mimi ni Alfa na Omega, nami ni wa kwanza na wa mwisho. Naja na ujira wangu mkononi kumlipizia kila mtu sawasawa na kazi alizozifanya na matendo uliyoyafanya. Kama umefanya mema, basi unao uzima wa milele, na kama ulifanya yasiyofaa, hata kama ni kwa siri, kwa sababu hakuna lile lililofichwa ambalo halitawekwa hadharani. Na kama ulifanya mabaya, basi malipo yako yapo, kwa sababu ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Jehanamu ya moto inakusubiri kwa gamu na gamu. Waswahili wanasema mkataa pabaya, mkataa pazuri pabaya panamsubiri. Ninasema ni asante kwa ajili ya leo. Mungu wa mbinguni haweze kuwabariki. Mulikuwa naye Evangelist ama mwinjilisti Moses Senga kwa YouTube channel yetu Injili TV 1. Lakini nikimalizia, ningewaomba basi tufanye kama jinsi ipasavyo kwa kuwachangiza wengine Injili kote waliko. Tukumbuke ya kwamba kisha haya maisha kuna maisha mengine, na maisha yaliyo bora ni kuwa katika Kristo mwana wa Mungu. Metusela ni mmoja wao wa binadamu walioishi miaka mingi katika dunia. Metusela ni mtoto wa Enoke aliyetembea na Mungu, na Mungu akaona sio vyema kuishi tu, akampeleka mbinguni bila kuona kifo. Huyo Metusela aliishi miaka 960 sijui na 9. Alikuwa anasalia miaka 21 afikishe miaka 1000, 1000 years. Lakini maisha ya huyo Metusela naye ni kama kufumba na kufumbua. Yaani ninachokusudia kuzungumza ni kipi? Hatuna maisha hapa chini ya jua, hatuna makao. Sisi ni kama ua lichanualo asubuhi na jioni unyauka na kutupwa motoni. Ni kama kivuli kinachoonekana masaa machache na kupita. Maisha ya mwanadamu chini ya jua ni kama kukapua, yaani kufumba na kufumbua. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahadhari, tuwe makini, tujue tukifanyacho siku moja tusije tukajijutia na kusema ningalijua ningesikia Injili. Basi mpokee Kristo kama hujampokea, naye atajidhihirisha kwako, atakupea uzima, atakupea yale yote yanayofaa kwa nafsi, kwa mwili, na kisha maisha haya tunaingia katika uzima wa milele. Asanteni sana. Nikitamatisha bado kama tumejisi tulivyoanza na maombi, tumalizie kwa maombi. Nikikuombea wewe ndugu popote ulipo, kama hujampokea Kristo, omba pamoja nami. Ninajua jambo hili silo la mzaha, jambo hili silo la kupuuzia. Biblia inasema utakaposikia neno, utakaposikia Injili, lichukulie kwa thamani, nawe ukilizingatia moyoni mwako, basi utakubalika nawe utafanyika immediately kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Wacha tuombe tukitamatisha. Asante Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, mara tena tunakushukuru jina lako kwa sababu umekubali ukatupea kibali cha kuweza kuzungumza na hawa ndugu, baba, mama, kaka, kokote waliko. Bwana wa majeshi, wapate kokote waliko na vyovyote wavifanyavyo, uzidi kujidhihirisha kwao. Bwana, huyu ndugu ambaye amekubali kukupokea, uweze mfalme wa falme, nawe kujidhihirisha kwake, mtende makubwa kwa nyakati kama na hizi. Ninajua wengine mfalme walikuwa wanatembea kwa njia zisizofaa, lakini wamekubali kisha kusikia neno lako mfalme, kukupokea wewe na kuondoka katika maisha hayo ya usoni. Biblia inasema wale wote waliomo katika Kristo Yesu wanafanyika kuwa viumbe vipya, kwa sababu amekubali kufanyika kiumbe kipya, nao umekubali katika kitabu chako cha uzima. Uliandike jina lake katika kitabu cha uzima, liodhoreshwe jina lake katika kitabu cha uzima na lifutwe kabisa katika kitabu cha hukumu. Asante kwa sababu umekubali mfalme wa falme kumpokea katika ufalme wako Kristo na ufalme wa babako.
naye ni mrithi pamoja na watakatifu wote katika ufalme wako. Utukufu wacha uzidi kukurudia wewe Bwana siku zote, leo na hata milele. Twaomba hata kuamini. Amen and amen. Kwa sababu ya muda ninasema ni asanteni sana. Na unaweza ukagusa ako ka staff ka kusubscribe na bado ukatumie wenzio ili na wao waweze kupokea huu mkate wa uzima, kama jinsi Biblia inasema Luka sura ya 6 mstari wa 35, sema mimi ndimi mkate wa uzima. Haleluya. Na akasema yeye aliye na kiu naye aje ayanywe maji yaliyo hai ama maji ya uzima. Asanteni sana, mubarikiweni nyote. Tutaonana kwa majaliwa. Shalom, shalom.